Ukai. Ukai.
Matioka. Okai matiko.
Ukai. Ukai.
Matioka. Okai matiko.
Nĩgũbonge nguona
Tuikarĩte nĩ kanitha.
Marĩkũ mothe mathiaga ndemu ĩno mothe nĩ Gatirima na gwakirwo iria nĩ Gatirima.
Msichana amekuwa sana. Hawezi pita. Amemwacha. Hawezi rudi nyuma. Angetoa viatu ange.
Ama aende madukani na.
Susan Wanjiku na kwetu ni hapa Gatirima. Hii mvua imenyesha mvua kubwa sana, hatujawahi kuona labda mwaka hiyo ingine. Na ilikuwa mvua kubwa imekuja imebeba hata mawe, hata gari haikuwa ikipita. Ilikuwa imegojea alafu ni kama saa moja gari ilikuwa imesimama alafu imepita. Alafu gari imebeba. Tumeogopa sana, hata tunasikia kutetemeka. Kwa vile hiyo mvua ilikuwa kubwa. Inavuka barabara.
Kwa majina naitwa Dorcas Lekatai.
Mimi ni mwenyeji wa hapa, na hii maji inatusumbua kwa sababu hakuna drainage, inaenda tu ina overflow everywhere. Kwa hivyo tungeomba drainage itengenezwe hapa ndio tuweze kuvuka. Ilinyesha juzi lakini ilikuwa kidogo kidogo, lakini ya leo ilikuwa mingi sana.
Sasa mnaweza kuvuka hapa?
Hatuwezi sasa mpaka tugoje kabisa hii maji ipungue.
Ulikuwa unaenda pande gani?
Nilikuwa natoka Kinamba, kwangu ni hapo mbele, lakini nimeshindwa kwenda. Niko na 2 hours hapa tangu niingie hapa. Inapungua tu kidogo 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 tu.
Nimesema majina yangu ni Gideon Maina na hapa ndio kwetu, na hii mvua leo imenyesha mvua kubwa sana na imebeba hata mashamba ya watu, imebeba mchanga. Kwa hivyo zile mbegu zilikuwa zimepandwa zote zimebebwa, na hata ni hatari kwa wale watu wanakaa huko chini, sababu imekuwa ni kama mafuriko. Kwa hivyo inaweza beba hata manyumba ya watu huko chini. Ni mara ya kwanza, hata unajua hii mvua hata haijaenda siku nyingi, ni kama siku ya nne hivi leo, na imenyesha mvua kubwa sana leo, na ni sehemu tu mahali huko ya juu, unaona mahali maji inatoka. Na kwa hivyo watu wa hapa chini wamekutiliwa tu na maji. Hii barabara ni ya kwenda mahali Kinamba, Karandi, Nyahururu. Kwa hivyo area hii inaitwa Gatirima.